Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba au umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa Ligi Kuu Tanzania Bara, umeweza kushuhudia sasa hivi imekuwa moto kweli kweli, ukiweza kushuhudia mabilioni ya pesa akiweza kuendelea kumwagwa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu kwamba NBC walikuwa tayari wameshaweza kudhamini Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao unafahamu kwamba sasa hivi inaendelea na imeweza kupewa jina la NBC Premier League ya Tanzania, ukiweza kushuhudia wakiweza kumwaga mabilioni ya pesa na kuweza kufanya vilabu vyetu kuweza kuendelea kujigamba na kuweza kuwa na soka la ushindani wa kweli ambalo lina manufaa na tija kwa soka la Tanzania. Sasa leo hii kwa majira ya muda huu unaambiwa kwamba tayari uko mdhamini wa klabu ya Young African, hapa nazungumzia Ghalib Said Mohamed almaarufu kama GSM kupitia kampuni yao unaambiwa kwamba wameweza kumwaga zaidi ya shilingi unaambiwa kwamba hii ni pesa ndefu kwelikweli, zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa kipindi cha miaka miwili, na wameingia mkataba na shirikisho la soka Tanzania TFF kwa ajili ya kuweza kudhamini ligi kuu ya Tanzania Bara. Unaambiwa kama mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer El Said amesema kampuni ya GSM itakuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC Premier League, ambapo wameweza kutoa zaidi ya shilingi hizo bilioni 2 pointi hapa nazungumzia pointi 1. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kinakuja kutokea hapa ndani ya udhamini huu ambao ameweza kudhamini hapa nazungumzia bwana GSM, lakini kutakaleta na mkanganyiko. Unafahamu kwamba Young African waliweza kugoma kuweza kuweka nembo ya mdhamini ambaye ni NBC kwa sababu ya kile ambacho walichokidai kwamba ilikuwa na rangi nyekundu, kitendo ambacho hakipaswi kuweza kwa wao. Kwa kanuni zao wanaamini kwamba doa jekundu kwao kwenye jezi lao alistahili kuweza kuwekwa. Sasa kampuni ya GSM ndo wadhamini wa klabu ya Young African na ndo amekuwa akiweza kufanya mchakato mzima mpaka sasa hivi klabu ya Young African ilipoweza kufika kwenye masuala ya usajili pamoja na posho na kila kitu ambacho kinaendeshwa ndani ya kikosi cha Young African. Sasa kinachokuja kutokea hapa labda tutegemee kuweza kuona kama wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club na wenyewe wataweka mgomo kuweza kuweka nembo ya mdhamini. Hapa nazungumzia GSM kwa sababu kama vile ina kijani kijani na unjano pale kwenye nembo yao. Kwa hiyo kitu gani kinachoenda kutokea? Lakini TFF wameweza kutoa angalizo kabisa, wakasema kwamba lazima wahakikishe kila timu imeweza kuweka nembo ya mdhamini kwa kila jezi zake ili kuweza kutoa maslahi kwa wote, kwa sababu hao wadhamini wameweka pesa yao na timu inapaswa kuweza kutoa kile ambacho mdhamini amekilenga kukipata kwenye timu hizi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Tegemee kuweza kushuhudia Yanga akiweka nembo ya NBC kama alivyotakiwa kuweka, au tutegemee kuweza kusikia Simba naye akigoma kuweza kuweka nembo ya GSM kama mdhamini mwenza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.